Naam, uhali gani mtazamaji wa Channel 10, kile kilicho bora kabisa. Karibu katika taarifa ya habari mchana wa leo. Jina langu ni Margaret Itala. Tunaanza na habari za kitaifa. Vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 80 vimekabidhiwa katika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere maarufu Kwangwa iliyopo mkoani Mara ili kukabiliana na tatizo la presha ya macho, mtoto wa jicho na kufanya upasuaji wa macho kwa wagonjwa. Ujio wa vifaa hivyo unatarajiwa kupunguza wagonjwa kufuata huduma hizo katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza. Kutoka Mara, Musa Makali anaripoti.
Hatua hii ya upatikanaji wa vifaa tiba kwa ajili ya wagonjwa wa macho itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondokana na changamoto hii, ambapo awali wakazi katika mkoa huu wa Mara walikuwa wanalazimika kwenda Bugando mkoani Mwanza, na sasa huduma hii itatolewa hapa mkoani Mara baada ya wadau KCCO kwa kushirikiana na Seva Canada kutoa vifaa hivyo.
Kuunga juhudi za serikali za kuimarisha afya ya macho. Na leo hii tuna msaada huu wa hivi vifaa kutoka KCCO ambapo thamani yake ni wastani wa milioni 80, ambapo tunaamini kwamba itakuja kusaidia sana idara ya macho kwenye kuboresha na kuimarisha huduma za afya ya macho kwenye mkoa mzima wa Mara. Hivi vifaa vitaongeza tija kwenye maeneo mengi ambayo tunasupport, kwa sababu hatusupport tu vifaa, tunasupport training. Tunafahamu kuna daktari alikuwa shule amerudi, na kwa msaada wa hivi vifaa ataweza kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Pia tunasupport outreach, kupeleka huduma vijijini mahali ambapo wananchi wasingeweza kupata huduma. Kwa hiyo kwa msaada wa vifaa hivi, wale ambao wako pembezoni wataweza kupata huduma kwa kutumia vifaa ambavyo ni vizuri zaidi, vya kisasa zaidi.
Kupokea vifaa hivyo, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Daktari Osmond Degura, amepongeza hatua hiyo kutokana na serikali kuweka maboresho makubwa ya utoaji wa huduma, huku Dr. John Mpande ambaye ni daktari bingwa wa macho katika hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere amesema vifaa vilivyotolewa vitasaidia katika upasuaji wa macho.
Na kwa hayo nipende kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Mara sasa kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tukiendelea kutoa huduma za afya ya macho, basi kwa sasa huduma hizi zitapatikana kila siku na nafikiri kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kuwa sasa tumeendelea kuboresha unit yetu kupata vifaa hivi.
Lakini pia uchunguzi wa kuangalia ndani ya jicho ambayo kitaalamu tunaita fundoscope, ilikuwa tunapata changamoto kwa sababu hapakuwa na slit lamp. Sasa hivi kutakuwa na slit lamp ambayo itatusaidia kuweza kuchunguza zaidi wagonjwa na kupata kuweza kujua matatizo yao kwa urahisi zaidi na kuwasaidia.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Meru wamedai licha ya serikali ya awamu ya sita kupeleka fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu, lakini bado kuna baadhi ya shule za sekondari za zamani ikiwemo shule ya Maji ya Chai zinakabiliwa na uchakavu mkubwa wa majengo. Taarifa zaidi na Novatus Makunga.
Madiwani hao wanabainisha mafanikio yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, hasa ukarabati wa barabara, lakini hawakusita kutaja changamoto katika sekta ya elimu kwenye mkutano wao wa kawaida wa kujadili taarifa mbalimbali kwa kipindi cha robo ya pili kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Yaani hata mabweni yaliyoko pale ya watoto pia mengine hayana vioo. Tumepambana na walimu pale kufanya ukarabati, lakini bado hawajakizi. Lakini pia ile eneo linahitaji pia ukuta, na tumeanza jitihada za kuanza ukuta na wananchi pale, japo hatuwezi kumaliza kwa haraka, maana ni gharama kubwa. Hivyo naomba serikali ikalitambua hilo kwamba shule ile inafanya vizuri na inahitaji msaada ule wa ukarabati.
Yangu mimi na shule ya msingi Nanyuki imejengwa mwaka 1962, lakini na shule nyingine ambayo ni chakafu, shule ya Kisimiri shule ya msingi na shule ya msingi Kimosonu, ambazo zote hizi ni shule chakafu ambazo zinahitaji ukarabati, na tunaiomba serikali kila inapoendelea kupata mapato na halmashauri yetu waweze kutenga fedha kidogo kwa ajili ya kuendelea kufanya ukarabati, maana wanasema heri kuziba ufa kuliko kujenga.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Jeremia Kishili na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Zainab Makwinya wamesisitiza suluhisho na utatuzi wa changamoto ni kukusanya mapato ya kutosha.
Ikisha kwenda siku 3 inarudi kwa ajili ya kwenda kata nyingine, ili angalau tuweze kukamilisha hilo. Kwa hiyo naombeni sana tushirikiane ili kazi ifanyike kwa usahihi zaidi. Lakini kama tulivyokubaliana, naombeni sana wale ambao kuweka taarifa za lishe, sisi tukaliona tena hilo kwenye kikao kinachofuata. Lakini kuna swala la watendaji kuhakikisha kwamba fedha zinapoingia zinatumika kwa wakati.
Niwasisitize pia usimamizi wa miradi. Mimi napenda sana kutembelea miradi, lakini unafika kwenye mradi unakutana na changamoto ambayo wala haihitaji.
Inabidi ziondolewe, hasara tayari, na hapo mradi hauwezi kuisha.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Mazao mapya ya utalii yakiwemo maporomoko 6 ya maji na utalii wa kupanda milima vinaendelea kuwavutia Watanzania wengi katika hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa. Tofauti na hifadhi nyingine, watalii katika hifadhi hiyo. Mtazamaji, naendelea na taarifa ya habari na nitarejea habari hii. Mazao mapya ya utalii yakiwemo maporomoko 6 ya maji na utalii wa kupanda milima vinaendelea kuwavutia Watanzania wengi katika hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa. Tofauti na hifadhi nyingine, watalii katika hifadhi hiyo wanahitajika kukwea milima ili vivutio vyake, hali inayosaidia afya ya kushirikisha mwili na kupunguza hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tupate taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Ongezeko la Watanzania wanaotembelea hifadhi hii limechochewa na upekee wa vivutio vyake. Mbali na wanyama wa nadra kama nyani wa Udzungwa, maporomoko ya maji kama ya Ichonde yamekuwa kivutio kikubwa katika watalii wa ndani kwa kupanda milima kufikia kivutio hivyo, si kwa burudani bali pia mazoezi ya mwili yanayosaidia afya, kuongeza ari ya utalii wa ndani.
Sifa ya kipekee ya Mount Udzungwa yenyewe, ili uweze kuvikuta vivutio ni lazima utembee. Kwa hiyo tumetembea kwa kilomita zisizopungua 5 mpaka kukuta kituo hiki cha kivutio cha utalii ambacho kinaitwa Ichonde Waterfalls.
Wananchi vile vile wanafaidika sana na uwepo wa Ichonde kwa sababu tunapata fedha za kigeni, wanakuja kutembelea. Vile vile wananchi wetu wanatuongezea kipato katika milima hii ya Udzungwa.
Ninapenda kutoa wito kwa watu wote ndani na nje ya Ifakara, ndani na nje ya Kilombero kuja kutembelea hifadhi yetu hii adhimu na muhimu sana kwa taifa letu.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi wa kanda mashariki TANAPA Fredrick Malisa ameeleza namna mazao mapya ya utalii katika hifadhi hiyo yakiwemo maporomoko ya Ichonde yanavyowavutia watalii wengi.
Hili ni eneo ambalo wananchi, watalii wa ndani wakija wanaweza wakaja hapa wakaogelea wakafurahia. Kufika hapa ni zoezi kidogo ambapo unatakiwa utembee, unapasha misuli, unajenga afya, unasahau kama kuna marejesho, unasahau kama kuna vikoba. Hii swimming pool ya natural hapa ni heart refresher.
Kama unavyoona tumekuja, tumesweat, tumetoa jasho la kutosha, tumepunguza sumu nyingi sana mwili, tumepunguza stress. Mataifa ya Ulaya, mathalan kama Ujerumani, ili mtu aweze kutoa jasho ni lazima agaramike, aende kwenye sauna, unaita sauna, kwenye mvuke ili aweze kutoa jasho angalau kwa wiki mara 3. Lakini sisi tumepewa bure natural sauna.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Na mtazamaji, turejee tena kanda ya kaskazini ambapo wadau wa haki za watoto mkoani Arusha wameitaka serikali kufanya mabadiliko ya sheria ili wanaojihusisha na ukeketaji wa watoto waadhibiwe vikali. Kutoka Longido, Jamila Omar anaarifu zaidi.
Wakizungumza katika mdahalo wa kupinga ukeketaji ulioandaliwa na taasisi ya wanahabari ya kusaidia jamii za pembezoni kwa kushirikiana na Savi Media Group, wadau hao wamesema kuwa adhabu za sasa ni ndogo na hazitoshi kudhibiti vitendo hivyo, jambo linalosababisha ongezeko la matukio ya ukeketaji hususan wilayani Longido.
Adhabu zake nyingi ni ndogo kulingana na kazi ambayo tunaifanya. Mfano mdogo tu, unaweza ukakamata mtu ambaye amekeketa, unatumia gharama kubwa sana kuingia vijijini, kuibua, kupeleleza, hata kufikia hukumu kwa kosa alilolifanya na madhara aliyosababisha kwa jamii ama kwa mtu mwenyewe aliyofanyiwa ule ukatili. Adhabu yake kwamba ni adhabu ya shilingi 300,000, 400,000, 500,000, adhabu ambayo hata jamii yenyewe inaweza tu ikajikusanya ikaamua imlipie yule mtu ile faini ili waendeleze ule ukatili wa kijinsia.
Serikali pamoja na haya mashirika tuzame kule ndani kabisa. Jamani, watoto wa kike wilaya ya Longido wananyanyasika, watoto wanabakwa.
Hawafurahii hili tendo jamani.
Metaa kegira iltung'anak ayiolouno entoki naibai neeku eesita duo tenkaraki meeta eyiolounoto.
Ufahamu umepatikana, na ndio maana wanawacha wasichana wakubwa wanaoweza kujitetea wanaenda kwa wale wasichana wadogo.
Etiu enaa taa nchi lelo tung'anak aa kegira aapurrisho.
Ni kwamba wale watu ni wezi, wanaiba.
Kegira lelo tung'anak aapurrisho.
Wanaiba.
Amu etayiolito elimu ajo etii kake egira naa aapurrisho.
Maana wanajua sheria ipo lakini wanaibia.
Mkurugenzi wa shirika la MAIPAC Musa Juma amesema kuwa shirika lao linaendelea kutoa elimu kwa jamii za wafugaji ili kusaidia kuondoa ukeketaji.
Leo hii tunazungumza na jamii ya Kimasai. Tumepanga kushirikiana na Safi, tutaenda kuongea na jamii ya Kihadzabe, vile tutaenda kuongea na jamii ya Kidatoga na tutaenda kuongea na jamii ya Hakie. Wote hawa wamekuwa ni wahanga wa swala zima la ukeketaji kwa watoto wadogo.
Tunapinga vitendo vyote vya kikatili na mojawapo ikiwepo hili la ukeketaji wa mtoto wa kike na wanawake, na sasa wamehamisha na kupeleka kwa watoto wadogo.
Mdahalo huo ulilenga kutoa mwanga kuhusu athari za ukeketaji na kushinikiza hatua madhubuti za kisheria na kijamii ili kulinda haki za watoto wa kike. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Shukran Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Adha ya kutembea umbali mrefu na kujifungulia njiani walikokuwa wakikupata wanawake katika kata ya Misugusugu, halmashauri ya Kibaha mjini, imepatiwa ufumbuzi baada ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Misugusugu kufikia hatua ya kukamilika. Tupate taarifa zaidi na Margaret Malisa.
Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi katika jengo hilo, diwani wa kata ya Misugusugu Upendo Ngonyani amesema hatua hiyo ya ujenzi wa jengo hilo umefikiwa baada ya kupata fedha kutoka katika halmashauri ya mji Kibaha, ofisi ya mbunge, serikali kuu pamoja na michango ya wananchi na wadau mbalimbali kutoa fedha na vifaa.
Ndugu mgeni rasmi, jengo hili limekuwa muhimu sana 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 kwa huduma ya hiyo ya kina mama na watoto, na kama unavyoliona lipo katika hatua ya msingi, na jengo hili kwa asilimia mpaka sasa 75 limejengwa kwa nguvu ya wadau.
Zahanati hii inatoa huduma kwa mitaa minne ambao ni mtaa wa Vitendo, Karabaka, Misugusugu na Miomboni, na inahudumia wakazi wapatao 12,982 ambapo inatoa huduma kwa wastani kwa siku wagonjwa 50, kati yao ni akina mama wajawazito.
Jiwe la msingi katika jengo hilo la mama na mtoto limewekwa na mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Mheshimiwa Silvestry Koka, ambaye amewapongeza wananchi na wadau mbalimbali kwa kuchangia ujenzi huo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kila nikiangalia lile jengo nafarijika kwamba tumewagusa wananchi wetu, tumetimiza mlichotutuma katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo tunawaona viongozi mbalimbali kutoka kata nyingine wamekuja hapa.
Sio Tanzania iende na wadau, sisi ambao tunafanya shughuli za maendeleo tuwe na mazingira mazuri na miundombinu mizuri. Tunahitaji ushirika wa watu kama hawa. Jamani, Mungu awabariki. Tunahitaji 2025 mturudishie watu hawa madarakani.
Na leo hii tumefurahi sana wananchi wa Misugusugu kwa kuondokewa na adha ile ya kwenda kujifungua umbali wa kilomita 12 kutoka hapa kwenda Mlandizi.
Margaret Malisa, Channel 10.
Naam, na kwa kumalizia habari za kitaifa, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM limeahidi kuendelea kusimamia misingi ya taifa katika kudumisha amani na upendo na kuwataka wachungaji wa kanisa hilo kuhakikisha ibada zao zinahusisha kuliombea taifa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Tupate undani wa taarifa.
Ahadi hiyo imetolewa na askofu msaidizi wa kanisa hilo Dr. Philemon Molel katika mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa hilo Dayosisi ya Arusha iliyoketi katika eneo la Engaruka wilaya ya Monduli kwa lengo la kupitisha jina la Askofu Philemon Molel kuwa askofu mkuu wa kanisa hilo kufuatia aliyekuwa askofu mkuu Philemon Lagasi Molel kung'atuka nafasi hiyo.
Nchi yetu inaingia katika uchaguzi, kwamba tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuwaombee watawala, rais, yeyote aliyoko kwenye madaraka au kwenye utawala hakujichagua mwenyewe, ila Mungu amemchagua. Mtu akikwambia tuchome nyumba ya mtu, akili za kuambiwa, changanya na ya kwako. Tulinde amani tulionayo.
Nao baadhi ya wachungaji na wainjilisti wa kanisa hilo pamoja na baadhi ya waumini wakazungumzia mkutano huo na wito wa kuiombea amani katika jamii kama somo muhimu kwa wananchi.
Najua kipindi hiki cha kwenda uchaguzi, wachungaji wengi wanaweza wakajiunga na mambo ya siasa. Na wito wangu kama kiongozi wa wachungaji kwa sasa, ninawaomba wasijihusishe, wawapishe wale ambao Mungu amewapa neema ya kuwa viongozi kwa upande huo, maana hawawezi kutumikia mabwana wawili. Wabaki katika utumishi na kuliombea taifa.
Uchaguzi uende kwa amani mwaka 2025. Watanzania tupende amani na tumuombe Mungu atuteulie viongozi, maana sisi wanadamu tutaingia kwenye kampeni, lakini Mungu amekwisha waona wale ambaye amewaandaa.
Amani ni kitu ambayo inachunga watu wote, Waislamu, Wakristo wote, amani ni moja. Kwa hivyo tuombee nchi yetu amani, rais wetu tuwe na umoja. Hakuna Muislamu wala Mkristo, wote ni Watanzania.
Mkutano huo umethibitisha jina la Daktari Philemon Olei Sisi Moleli kuwa askofu mkuu wa kanisa hilo Afrika Mashariki na mchungaji Jeremia Leiza kuwa askofu msaidizi, ambapo wanatarajiwa kusimikwa rasmi na uongozi huo mara baada ya sikukuu za Pasaka kupita. Saidi Makala, Channel 10.
Na mtazamaji, sasa ni habari za mataifa mbalimbali na tutasalia hapa hapa Afrika Mashariki. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kuwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Waasi hao wamesema wameuteka mji huo wa mashariki wenye wakazi milioni 1.3 na wenye utajiri wa madini ili kurejesha hali ya utulivu baada ya kutekelezwa kwa majeshi ya Kongo. Aidha, msemaji wa muungano Congo River Alliance waliojumuisha kundi la M23 Lawrence Kanyuka amesema vikosi vyao vinajitahidi kuwalinda wananchi na mali zao. Baada ya miaka mingi ya mapigano na hatua za hivi karibuni za kuiteka miji kadhaa, waasi hao hawatakabiliana na upinzani mkubwa kutoka vikosi vya Kongo. Serikali ya mjini Kinshasa imeahidi kuwa itarejesha utulivu huko Bukavu, lakini hakukuwa na askari wa Kongo eneo hilo, huku wengi wao wakionekana kujiunga na maelfu ya raia waliokuwa wakiuhama mji huo. Na mtazamaji, sasa ni habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tujiunge na mwanahabari wetu upande wa michezo kutoka studio.
Kocha wa Manchester United Ruben Amorim amesema kibarua chake ni kigumu sana baada ya kupoteza dhidi ya Tottenham na kuiacha timu yake ikiwa nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza. Kocha huyo Mreno amepoteza michezo 8 kati ya 12 ya ligi, huku bao la James Maddison la dakika ya 13 likiipa Spurs ushindi. Mashetani wekundu walicheza chini ya kiwango kwa mara nyingine, ingawa Amorim alilazimika kushindana akiwa na idadi kubwa ya wachezaji waliokuwa majeruhi. Orodha inaonyesha mpaka sasa wamefika 12, jambo ambalo lilimfanya ajaze benchi lake na wachezaji vijana. Licha ya timu yake kuwa nyuma kwa zaidi ya dakika 70, Amorim hakufanya mabadiliko hadi dakika ya kwanza ya muda wa mapumziko alipomuingiza kijana Chido Obi mwenye umri wa miaka 17. Forward huyo alikuwa mmoja wa vijana 8 waliokuwa kwenye benchi, na baada ya mchezo kocha huyo alisema kuwa hawakuwatumia wachezaji hao vijana kwa sababu ni kama kutowapa misingi bora ya maendeleo. Wanapaswa kuitumikia timu ikiwa katika hali nzuri kiushindani na sio wao kuingia na kuwa wategemezi. Witness Matiku, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Na mtazamaji, na habari hizo za michezo zinahitimisha taarifa ya habari kwa ufupi mchana wa leo. Ulikuwa nami Margaret Tala, tafadhali endelea kubaki nasi. Asante.